BabaLevo pengine anataka kuachana na haya masuala ya uchawa. Unafahamu kwa muda mrefu sana amekuwa mpambe wa mabosi wengi, Diamond Platnumz, Shilole, Vunja Bei ambaye amekuwa akiwapa michongo mingi sana, na amekuwa akikikubali hicho cheo ama hilo jina la uchawa, na yeye mwenyewe alikuwa proud kabisa akitembea yaitwe chawa basi anaona sawa tu, haoni kama ni noma wala nini. Lakini kiupande mwingine unaona the way ambavyo alikuwa anafika kwenye point za kujitoa hata utu wake, kujidhalilisha sometimes bila kujali kama inaweza pengine ikamharibia na vitu vingine kama hivyo. Sasa naona pengine amefika kwenye pointi ya kuona kwamba haya maswala sio issue tena, maybe anataka kubadilika na kuachana nayo na afanye mambo mengine ya msingi. Ameweka posti mbili kwenye akaunti yake ya Instagram. Ya kwanza ameweka picha ya Vunja Bei ambaye huyu ni miongoni mwa mabosi wake ambao wamempa michongo mingi sana tangu mwaka jana, mwaka huu pia. Na baada ya kuweka hiyo picha ameandika, acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana akili na uchebe. Sasa hii ni posti ambayo imepata comments 500. Watu wengi wanajiuliza kulikoni, unapata wapi confidence ya kumwandikia kitu kama hiki mtu kama Vunja Bei ambaye ni bosi wako? Akuishia hapo, akaja kuweka posti ya pili na hapa ameweka picha yake alafu ameandika, ni muda wa kurudisha heshima zangu zote nilizonyang'anywa kwa sababu ya umaskini wangu. Mungu tangulia mbele, mimi nitafuata nyuma. Unaona? Sasa hii nayo watu wengi especially Shilole amekuja kucheka hapa, ameshangaa, ameandika B level. Huyu anaitwa Shomari ameandika kuna nini tena? Kwa hiyo uchawa ndio basi tena, mbona hatukuelewi BabaLevo? Mfungua kodi ameandika heshima zipi hizo tena jamani? So watu wengi wanashangaa kwa nini pengine BabaLevo anaandika vitu kama hivi katika kipindi kama hiki. Amefanya kitu gani? Kwanza kuweka picha ya Vunja Bei na akimwambia Vunja Bei kwamba aache dharau, ameanza kuwa na akili kama za uchebe na vitu kama hivyo. Sijui ni nini ambacho kimetokea kati yake na Vunja Bei. Lakini vipi kuhusu posti yake ya pili ambayo anasema kwamba ni muda wa kurudisha heshima yake iliyopotea kwa sababu ya umaskini wake? Unafahamu kama nilivyokueleza, kuna muda alikuwa anajiondolea kabisa. Yani unaona kabisa BabaLevo anasahau kama yeye ni mtu maarufu, anasahau kama ana familia na nini. Anaondoa hayo yote na kuvaa cheo cha uchawa, na kuna muda akawa anapitiliza zaidi kujiona kama yeye sio kitu. Unajua tena unakuwa mdogo mpaka kwenye point ya kuona kwamba heshima yako haina haja tena, huna shida tena ya kuheshimika. So ameona kwamba amekosea maybe, ndio maana anaandika vitu kama hivi kwamba ni muda wa kurudisha heshima yake. So sijui atafanya nini ama ni nini ambacho anapanga kuja nacho ama kukifanya hivi karibuni. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza hivyo hivyo kwenye sehemu hapa ya comments. Let's wait and see ni nini ambacho kimemkuta BabaLevo kilichopelekea kuandika haya ambayo anaandika leo kwamba ni muda wa kurudisha heshima yake na maybe masuala ya uchawa ndio basi tena. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.